Habari za leo, habari za kushinda, habari za kuamka. Ni mimi Al Habib Yahya, na leo tuangalie mada muhimu sana. Pata fursa, pata nafasi, nisikize mwanzo mpaka mwisho, utaokota vingi vikubwa ambavyo hukutarajia. Inakuwaje ikiwa mtu amekuroga alafu yeye amekufa, katangulia mbele za haki? Watu husema kwamba hautibiki. Husema kwamba hautibiki, itakuwa je utatibika? Ndugu yangu, utatibika, lakini kuna athari utabakia nazo ambazo ni athari za muda mrefu, ambazo kuna muda mwingine zinaweza kudumu hata kwa miaka 10, miaka 20. Hasa na hizi athari hazidumu peke yake kwa wale ambao wamerogwa, alafu wale ambao wamewafanyia uchawi wakafa, bali hata kwa wale ambao wamekaa na uchawi kwa muda mrefu. Yaani ukishakaa na uchawi tu kwa muda kuanzia miaka 5 na kuendelea, basi hata kama utatibiwa na ukapona, lakini kuna hizi athari huwa zinabakia mara nyingi kwa watu, zinaanza kuondoka taratibu, na muda mwingine zikadumu hata kwa miaka 20 na zaidi kwa watu wengine mpaka 30, na wengine wanaweza wakafa nazo wakadumu nazo, yani ndio ikawa ndio kilema chao hivyo cha maisha. Kwa hiyo watu hufikiria unapopata ajali za kawaida, labda ajali za barabarani, makazini, viwandani, ndio utapata kilema cha maisha. Lakini hata pia unapopata ajali ya uchawi uliokukaa haswa, uchawi ambao umerogwa kisawasawa na mtu ambaye anajua kuchanganya dawa akazichanganya, hata kama utatibika atakuachia kilema cha maisha. Na kilema hichi bahati yako, kuna mwingine kitaenda kikijilipea katika vile kutokana na unavyoendelea kuishi, na kuna mwingine ndo mpaka kufa tena, ndo hivyo tena. Sasa pasi na kupoteza muda, dalili ya kwanza ama kilema cha kwanza ambacho huwapata hawa watu ambao wamelogwa na wale waliowafanyia urogi wamekufa, au watu ambao wamelogwa kwa muda mrefu pasi na kupata tiba, pengine kwa kukosa kujijua au kukosa fedha za matibabu ama kukosa kupata watu sahihi. Kusinzia sinzia sana bila sababu ya msingi. Yaani ile hali ya mtu kuwa anasinzia sinzia, yaani mtu akikaa tu analala usiku, analala masaa ya kutosha, tena analala vizuri, anapumzika, lakini mchana anaweza mkazungumza mwenzako anasinzia sinzia. Kuna wengine wanasinzia mpaka hata wako wana drive, mtu anaendesha gari ghafla tu usingizi umemkuta, mtu amesimama usingizi unamkuta. Kuna wengine wanataka mpaka kufa. Kana mtu baharini anasinzia, yaani anasinzia. Hii ni athari, pengine aliyemloga alikufa au amekaa na uchawi kwa muda mrefu, kwa hiyo imemjengea tabia ya kusinzia sinzia, yani anakuwa na uchovu wake yeye hujawahi kuisha miaka yote, mpaka mnashangaa huyu kwani waga uchovu hauishi, yeye kila siku kachoka choka, muda wote ni mtu wa kupiga miayo, muda wote ni mtu amekaa kiuchovu uchovu, amekaa kiasala sala, muda wote ukimwangalia kalegealegea. Ni dalili, ni ishara kwamba huenda mwenzenu aliyemloga alikufaga zamani. Haya, kitu kingine ama dalili namba 2, kupoteza umakini. Kupoteza umakini. Mtu huyu tabia yake ukimwangalia kwa macho, kwa sisi tukimuona tunajua, utaona kwa mfano. Kwa mfano tu, mfano mdogo, anaweza akawa yuko peke yake au yuko sehemu akafunga mlango, na toka muda, yani kichwani mwake au kichwani mwako wewe unasema inabidi nisisahau kufunga mlango. Anaweza akafunga mlango akaenda kulala ndani, lakini kule ndani alipolala akafikiria, hivi mlango nimefunga kweli? Nimefunga, akajithibitishia kwamba nimefunga mlango, akaendelea kulala. Baada ya muda mfupi anaamka tena, mlango nimefunga kweli? Anaweza akatoka mpaka kwenda pale mlangoni akajithibitishia kuwa mlango ameufunga, lakini akirudi ndani anaanza kujiuliza tena, anashtuka, mlango nimefunga kweli? Mlango hivi nimefunga? Sijafunga mlango, mlango nimefunga kweli? Yaani ana zile ndoto za kujirudia kitu amekifanya hajakifanya. Au wakati mwingine anaweza akashika kitu, labda akashika kinyesi mkononi, au akataka kumsafisha mtoto labda ambaye kajisaidia, akanawa kupitiliza, akachukua na sabuni kajisugua na mchanga na sabuni zote kajisugua.
Lakini kila akikaa anahisi kama kile kinyesi kipo mkononi. Atajinusa kila muda, ajiangalie kama ana harufu, atarudia kunawa kila muda. Yaani mtu ambaye anakosa umakini wa ubongo, ubongo wake yani hauko makini, ni mtu ambaye anapoteza umakini. Lakini dalili nyingine, kuwa na maneno ya psycho, na maneno ya kujizungusha. Kwa mfano, anaweza akaenda kwenye kikao kuzungumza, mkimpa nafasi ya kuzungumza, anaweza akazungumza kwa muda wa masaa 2 au lisali moja au nusu saa, lakini ukiangalia pamoja na maneno yote yale aliyozungumza, nikazungumza point moja. Yaani ni sawa sawa, unakuta point aliyoitoa angeweza kuitoa kwa dakika 2 ikaeleweka, lakini namna ambavyo ameitoa ametumia masaa 3, masaa 4 kuizungumzia point. Yaani kwa mtu ambaye una moyo mdogo unaweza ukacheka, kwa sababu unaweza ukampa nafasi, hebu elezea. Mfano pointi yake tu bana, mimi naunga hoja hiyo safari twende tarehe 1. Anaweza akaanza kuzungumza hivi, unajua ndo kama hivi mimi nilivyosema safari ni tarehe 1, ndo maana hivyo nilikuwa nasubiria muda wangu nichangie. Kwa hiyo bana, safari ni tarehe 1 ndio. Kwa ndugu zangu naomba mnisikilize. Sambamba na hilo, naomba niongezee swala hili hapa, hili safari ni tarehe 1 twende. Yaani anazunguka pale pale. Anazungumza masaa 2, masaa 3, yuwazunguka pale pale, yuwazunguka. Sasa kama mtu una roho ndogo unaweza ukacheka au unaweza kuona kama anakupotezea muda, kwa sababu ni mtu ambaye anakosa umakini wa akili, yaani akili yake haijamakinika. Hii ni dalili au ishara kwamba mtu huyu amerogwa na aliyemloga kafa, ama uchawi umedumu muda mrefu ukaota mpaka mizizi katika mwili wake. Lakini athari nyingine ambayo inawapata watu ambao wamerogwa, uchawi umekaa kwa muda mrefu hata baada ya kutibia, kupoteza hamu na appetite ya ibada na mambo ya kiroho, mambo juu ya misikiti misikiti, mambo ya makanisa makanisa. Yaani yeye mwenyewe hata hajui aligombanaga na nini. Manake anakuwa anajisikia mzito sana wa kusali, yani kumtumaini Mungu. Tayari anakuwa anahisi kama dunia haijakaa kama alivyoambiwa, dunia haijakaa kama alivyolelewa. Anakuwa ni mvivu kusoma vitabu vya Mungu au kushiriki mambo ya kheri. Pia anakuwa ni mvivu wa kufanya jitihada, anaanza kuamini uchawi, mambo ya spirit, dynasty, yani na anakuwa anahisi nguvu ya ziada ambayo inamsukuma kuliko mwanzo, inamsukuma kwenye kuamini uchawi, kwenye kuamini waganga. Kuna mwingine hapo sasa ataanza kila kitu yeye kwa mganga, kila kitu kwa mchawi. Kwa hiyo anakuwa moyo wake yeye tena mambo ya Mungu, mambo ya ibada, anakuanza kuwa mvivu wa kusoma Qur'ani, wa kuhifadhi, anaanza kuwa muumini wa miziki, muumini wa hivi. Tunasema inawezekana kile kilema cha uchawi bado kimemkaa ijapokuwa katibiwa. Lakini pia kukosa hamu ya tendo la ndoa, Athari za uchawi au mtu ambaye kalogwa na aliyemloga alikufa zamani, hata kama atatibiwa anaweza kuwa na athari, kwa sababu mwili wake, viungo vyake, roho yake vinaanza kutafuta ladha mpya ya ulimwengu wa maisha, yani vinatapatapa kutafuta ladha mpya, kujisikia nini, flavor mpya, ile ya flavor mpya. Kwa hiyo unakuta anapoteza ladha na hamu ya tendo la ndoa, hajihisi kama hajihisi fresh, aone kama kuna ladha, kuna utamu akikutana na mkewe au na mume wake. Lakini dalili nyingine, mapigo ya moyo kwenda kasi na kubana kifua, kuhisi kifua kimbeba mzigo mzito au moyo kulia pu, pu, pu ghafla, hasa nyakati za usiku anapofikiria changamoto za maisha yake. Hii hutokea kwa sababu uchawi mwingi hugusa mfumo wa hewa na moyo wa mwanadamu. Yaani uchawi ule ukija, uchawi ule karibia asilimia 70-80 hugusa mfumo wa hewa na moyo wa mwanadamu. Yaani uchawi unaweza kukupofusha moyo, moyo uanze kumchukia mtu, moyo uanze kuchukia ibada. Kwa hiyo sasa ujikuta moyo saa nyingine unakwenda mbio, mapigo ya moyo yakienda mbio ijapokuwa kafanyiwa matibabu. Lakini na tuone hizo ndio athari za uchawi. Ndio tukaona mtu useme watu mnilogeni, mimi mniloge. Wanaweza kukuloga na kule ukawa na mganga wa kukutibia, lakini utaweza kuvumilia athari za uchawi? Utaweza kuzivumilia?
Kweli watu wana pesa za kutibiwa, wana pesa za kuwekewa mpaka miguu ya bandia. Kweli utaweza kuvumilia ajali? Athari kama hizo, kukaa muda mrefu kwenye kibaskeli, utaweza kuvumilia? Kwa kila mtu ajilinde kimwili na kiroho. Lakini tukiendelea kusonga mbele, kubadilika kwa mood. Yaani mtu anakuwa mood yake ya muisomi, wakati huo akifurahi, wakati ule akiwa mkali sana na ghafla. Hasa kwa mambo madogo madogo hata yasiyostahili, hayana kichwa wala miguu, anaweza akapigana, akauana. Yaani mtu hamuelewelewi. Hasira hiyo hupita na mara nyingine huanza kujuta na kushangaa kwa nini amepandwa na jaziba kiasi kile. Hii inatokana na mfumo wa neva na hisia kubaki na mishtuko ya kiroho. Nakumbuka roho ishatakiwa kiuchawi. Kwa mtu huyu anaweza akakushikia kisu kwa kesi ambayo hata haikuwa na kichwa wala miguu. Lakini kuharibika kwa ngozi na muonekano wa mwili. Uchawi mwingi hasa wa kulishwa au kupakwa huacha sumu mwilini. Hata baada ya kupona mtu anaweza kukaa miaka mingi akisumbuliwa na matatizo ya ngozi kama vipele visivyoisha, weusi usio wa kawaida usoni, kufubaika. Kufubaika kwa sura, sura imefubaa, na kuonekana mzee kuliko umri wake wa kiasili. Maana kuna watu wengine na maisha mazuri, mabosi, matajiri, lakini walizeeshwa na uchawi ambao walilogwa. Aliyekuloga kafa, hata kama umetibiwa unakuwa na kisura fulani cha kizee, cha kibabu, cha kibibi, lakini mwenyewe ni binti mdogo, kijana mdogo. Utasema amekufubaza maisha. Mbona kuna watu wana maisha kama yako tu na hawajazeeka, wewe una lako jambo. Hizi ndizo athari za kichawi ambazo ukisikia uchawi usiuchukulie kawaida. Athari zake utaweza kuzibeba, utaweza kuzivumilia. Unaweza ukapona leo uchawi, lakini athari za ule uchawi zikaja kuisha kwa muda wa miaka 30. Na hizi athari pia zieleweki. Ukiangalia kuumwa umwi, bado unatumikia athari za ule uchawi. Kupata ndoto za kupotea njia mara kwa mara, ndoto za kukwama stendi, ndoto za kudondosha nauli. Unaota umesafiri sehemu, mara pesa ya kulipa kwenye gari imedondoka au kulipa kwenye usafiri, ni dalili kwamba unatumikia athari za uchawi ambao ulishakwisha kurogwa. Unatumikia athari za uchawi ambao ulilogwa, ama aliyekuloga pengine alifikisha kufariki. Lakini kuwa na hisia na mvuto wa kingono kwa viumbe visivyoonekana, yani uvioni. Yani unakuwa una hali ya kushtuka usiku ukihisi kabisa kuna mtu amekulalia, au amekugusa, lakini ukimuona umuoni, na unakuwa na hisia ya kutengeneza kiumbe mwenyewe. Yani mkeo akiwa hapo wala umnini ujisikii, lakini unaweza ukatengeneza kiumbe kupitia sura tu mwenyewe na akili yako, ukakaa ukasema kiumbe kimekaa hivi na ukapata hisia kweli. Unatumikia uchawi uliokuwa nao. Unatumikia uchawi ambao athari zimekukaa, na athari ni kitu cha kukiogopa ndugu zangu. Yaani hizi mambo za tiba, mambo za uchawi ni mambo za elimu kubwa ambazo tuogope. Tuogope sana. Hata kuwa mganga ogopa, usikurupuke kusema unakuwa mganga. Inahitaji elimu kubwa sana, elimu nzito na kuketi muda mrefu. Lakini mwili kutetemeka kwa ndani, unakuwa unahisi viungo vyako vya ndani vinatetemeka. Huku nje watu wanakuona upo kawaida, unaweza kuwa unajihisi baridi, unaambia tunaona baridi, aliyakuwa huku nje jasho linakutoka, yani mtu akikushika na kuona wa moto, lakini unawaambia watu unaona baridi, na mapigo ya moyo yanakuwa yanakwenda kwa haraka. Kwa hiyo nje unaonekana ni mtu mwenye utulivu, lakini kwa ndani hauko salama hata kidogo, hauko salama kabisa. Kwa ndani unakuwa unahisi kama kuna mshtuko wa umeme mdogo mdogo, lakini nje watu wanakuona uko vizuri. Kwa hiyo hiyo pia ni dalili ambayo athari ambazo zinawakaa watu ambao wakirogwa, waliowaroga wamefariki kutangulia mbele za haki, ama walikaa na ule uchawi kwa muda mrefu. Lakini kuhisi harufu ya ghafla, harufu ya udongo kama mvua hivi imenyesha. Kuna ile harufu ambayo mvua ikinyesha udongo huwa unanukia ghafla, na wakati mvua hakuna. Tena ukiwa umekaa chumbani kwako, ili yale watu wengi walio karibu yako hawasikii kitu, Kusikia harufu ya uvundo na harufu mbaya mbaya, dalili kwamba athari zile hazijakutoka bado. Lakini pia kusikia harufu kama pipi kifua, pipi kali, inapita puani, inapita mpaka kwenye huu mshipa wa pua, inapanda juu kwenye paji la uso, dalili kwamba athari ile inakutafuna. Lakini pia unakuwa na hofu ya kukosana na watu. Yaani wewe unahisi watu wanakudharau, wakati hamna mtu amesema anakudharau. Au ukiwa unazungumza na mtu unakuwa na hofu, unaongea kwa unyenyekevu, unahisi kama utamkosea, unaogopa ogopa, unakuwa unaongea kwa unyenyekevu. Unyenyekevu, tawadhu ni nzuri, lakini wewe unakuwa unaongea kiuoga. Yaani unakuwa unahisi kama utamkosea yule mtu au ushakwisha kumkosea. Mtu unajikuta unajishusha kupitiliza na kuwaogopa watu hata wale uliowazidi uwezo kiumri au kila kitu, kwa sababu unakuwa ile athari imekamata roho yako. Lakini pia unakuwa unahisi watu wanakuwaza vibaya juu yako au watakudhuru. Hiyo ni athari ya uchawi uliokuwa umefanyiwa, ambao inawezekana ilikuwa umefanyiwa ukataliwe, manake umekuachia kovu la kujiona mdogo daima mbele za wengine. Athari ile inakumaliza. Lakini kupoteza balance ya kiroho, unakuwa unapata kizunguzungu cha ghafla, hasa unapokuwa umesimama mbele za umati wa watu, au unapokuwa unaingia kwenye duka lako mwenyewe, au unakuwa unapata shida balance ya kiroho kwenye kufanya maamuzi makubwa ya kifedha. Na wakati ukienda hospitali unaikuta uko vizuri. Saa ingine unajiona wewe huoni, lakini hospitali unasema upaswi kuvaa miwani. Ni dalili yawezekana athari zile zinakutafuna. Haya, kupata ganzi ya hisia. Hii pia inawatesa watu na hii inahuzunisha. Kati ya yote omba isikukute. We hata ukila chakula kiwe vipi, tena watu wakiwa wanakisifia wewe ndio unaona kama vile kibaya, wewe unaona kama ni tule tu tusife. Yaani tule tusife, au uone kama chakula kina ladha hata kiwe kizuri vipi. Kushindwa kufurahia jambo la kheri, tendo la ndoa ulifurahii, unafanya tu kwamba umefanya. Chakula ufurahii, wenzako wanasafiri kwenda event fulani au kutembea, kuvaa nguo mpya sikukuu. Yaani wewe vitu hivyo vimepoteza maana kwako. Lakini pia unakuwa unashindwa kulia au kusikitika hata kwenye misiba, matatizo makubwa. Yaani wewe unajiona kama hivyo, wakati watu wanafurahi kwenye harusi, wewe unaona kama hawana maana ya kufurahi. Moyo unakuwa kama umekufa ganzi, mtu haujisikii upendo, hujisikii chuki. Yaani wewe mtu akisema anakupenda sawa, akisema anakuchukia sawa, upo kama roboti. Hii hutokea kwa sababu ya uchawi uliokaa muda mrefu ambao yawezekana umetibua mfumo mzima wa nishati ya nafsi yako. Sasa tuangalie tiba. Haya, athari za uchawi zinatibiwaje? Athari za uchawi hazitibiwi kwa nini? Kwa dawa. Zinahitaji utengenezewe mfumo wa kuishi. Maana ukae na mtu wa kiroho akupatie ushauri, akufanyie counseling. Kuna counseling muhimu zinafanyika, lakini pia zinaambatana na vinywaji ambavyo utakuwa unavitumia. Kwa hiyo atakuelekeza namna ya kufanya, kama atakuandalia PDF kwa mujibu wa maisha yako, umweleze unaishije, unakaaje, umpe ratiba yako ya mwezi, ya wiki ama ya mwaka, akuandalie mfumo. Inawezekana baada ya wewe hizi athari kuisha kwa miaka 30 zikatumia mwaka mmoja au zikatumia miezi 6 ikawa ni rahisi. Kwa hiyo ndugu zangu ama ndugu yangu unayenisikiliza, uchawi usikie tu hivi hivi. Usione tunautamka kwa urahisi ukajua ni kitu kidogo kidogo. Ni kitu ambacho kinaweza kikakupotezea furaha ya maisha mazima mazima, yani mazima mazima, na ukajihisi kwamba umekosa haja ya kuishi. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi sote.